Alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mchana huu wa Ramadhani.
Wana vipi?
Fresh babu.
Nakuaje?
Kama
Da, mwanangu juzi nimemkuta mkosi. Lakini nikasema nikilete kwenye kijiwe. Sijui sikate mwanangu nimemchukua ndama kama hapa.
Bwana.
Ni kama cha kitanga kile kitu bwana au vipi?
Bwana wakwenda.
Lakini nilipopita hapo katikati mwanangu hapo. Kuna kiuzikishe kile kinonoa noa si bwana gani kile jamaa tunakijua kile kino kile.
Kile mshikaji mwekundu mwekundu hivi.
Nishakipata hicho.
Umeona eh?
Eh.
Yule jamaa bwana kunikuta pale akaendelea kunipa mawaidha male matatu. Ah, babu najikuta naingia tu kwa maneno ya Mungu mwanangu. Naishangaa nampelekea huyo.
Oh, kwa duma ndo wampeleka sababu.
Ah, mwanangu utafanyaje maneno ya Mungu wewe si unajua?
Ah, mfeli. Siku zote umpenda kufeli tatizo.
Nimejikuta naingia kike mwanangu.
Amini.
Sema nitajipaka tena. Sio jamaa yupo mtaani mwanangu tunamfanya mazingira tu.
Eh, yupo.
Basi hakuna shida hiyo.
Sema kama yupo Mike Boy. Ah, hapa singeharibika kitu.
Ana muda ule msingi sina mjua atakuja sasa hivi namjua vizuri ile hachelewi.
Wewe kama atakuwepo Mike Boy sasa hiyo issue. Ah. Wadau.
Ona Mekibo hili kwa mpeni achelewi jamaa mwanangu.
Fresh sana. Ah, ndo kwanza mnanitaja sio?
Sasa hivi mwanangu, sasa hivi mwanangu.
Iko vipi wanangu? Mazingira sawa?
Ah, dua babu.
Ula ula.
Ula ula.
Nipangeni. Kuna mchongo gani?
Oh, unajua nini wadau? Babu kuna kitu kidogo nakifuata hapo katikati hapo.
Au sio?
Sema wakati Mekibo amekuja hapo, mwanangu ile mchongo mtamwachia. Hii hapa mwanangu.
Basi poa, haina dua.
Mtanambia mwanangu wapi? Mekibo wewe baadaye mwanangu.
Oh, mchongo gani mwanangu? Mbona jamaa baada ya kuingia mimi tukaondoka au nimemaindishia?
Wewe yule amna amekuja na kimada chake.
Ehe, kuna nini babu?
Kaja na mada yake fulani
Ehe.
Kaja na mada yake fulani hivi yule.
hivi.
Mada gani?
Hii hapa.
Amemchukua maeneo ile, amekutana na mtu wa Mungu.
Ah, godo ni?
Godo.
Aha, liko wapi mwanangu tukalifanyie babu?
Wewe yule mshamba amekutana na mtu wa Mungu, amempa maneno mawili matatu, kwa ile yamemuendeleza.
Mimi mada hizo alafu mwanangu mimi ndo sizielewi hizo. Mimi kuja hapa maskani alafu nakutia mtu asije ananiambia maneno ya Mungu.
Ah, mshikaji Rafeli yule, mshikaji Rafeli yule, mshikaji Rafeli.
Mungu. Mungu nini babu? Kitu kichukuliwe kikatwe kichinjwe watu wapate masupu. Sio mazingira tena.
Mabamba.
Mungu Mungu.
Mabamba kibao.
Mshikaji gani? Mshikaji gani?
Mimi nakijua, nishakutana naye juzi.
Nani? Nani? Jamaa kutema mchongo.
Jina limenitoka kidogo.
Kama katema mchongo mimi naambieni, kwani mnanificha ficha?
Na kama namuona mimi yule pale mimi namjua.
Ah, mnanificha.
Au fichwi kitu sio fichwi nini?
Naambieni mshikaji gani mimi nimtokee front ya saa. Lile sana kumesofiti. Mshikaji gani?
Oh, sikiza mwana, kuna mshikaji fulani hivi yupo white anavimba sana kinoa hivi, wanamuita nani?
Mshikaji gani mimi simuelewa mwanangu.
Wanamuita nani hivi?
Bado hujampata tu huyo.
Wanamuita Roja babu.
Roja.
Roja.
Eh, Roja yupo mshikaji fulani mdogo hivi mrefu mwekundu mwekundu hivi.
Roja huyo. Mrefu mrefu fulani hivi.
Ah, yule mshikaji mwenye kinoha. Mshikaji mimi na mind kitambo mwanangu. Sikuficha sana mind yule.
Ndio hivyo, mimi ndo nakupanga ndio hivyo.
Sema nini? Mimi sipendi sana mbambamba.
Mbambamba.
Tulia nionane naye mimi. Nyinyi si kazi mmeishindwa? Kazi umeishindwa?
Wewe si ndo faza.
Basi poa, wacha mimi nionane naye.
Tuelekeze.
Nikionana naye tu majibu mtayapata.
Au unasemaje mtu wa Mungu? Haya.
Majibu mtayapata? Majibu lazima uyapate.
Tutayapata.
Aha.
Jana asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Kwema. Habari ya mfungo?
Oh, disco limeshaingia Masai sasa.
Oa. Oa, mita salamu yake sitaki.
Jamaa yenyewe ndo huyo, disco limeingia Masai babu hilo.
Vijana samahani, sijaja kwa ubaya. Sijaja kwa ubaya. Ujio wangu hapa nadhani wa heri, wa jambo moja tu. Kama tunavyojua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nawaombeni mchana kama huu si hekima wala si busara kwa hayo mnayoyafanya, kuvuta sigara, kuvuta bangi, kula mchana. Tumche Mola vijana wangu, kwa sababu kuna kesho tutakuja ulizwa. Sawa? Kwa hiyo sijaja kwa ubaya kwamba huyu shehe kapita na nini ustazi sijui analeta mambo ya ajabu. Kwa kweli naomba katika imani, sina baya, sina jingine, ila ni vizuri Waislamu tukumbushane. Sawa? Kwa hiyo nina imani vijana mtakuwa mmenielewa.
Oh, mmemwelewa. Mimi simuelewi hata kidogo mwanangu.
Oh, mimi ndo kabisa yani, mimi ndo kabisa yani, akiingia sasa.
Unaona analetea mbambamba tu babu. Kama vipi tembea babu, usije kuharibu.
Inshallah.
Aha, kwa sababu sisi tuna maamuzi yetu na maamuzi yetu.
Sawa.
Sisi tunajisha wenyewe hapa, sisi watu wazima.
Haya.
Alafu tunafanya mambo kwa maamuzi. Aha, wewe unaleta mambo ya Mungu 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 huko sio hapa. Hapa tushakati ya steam weka wiko wewe tembea. Kwa sababu sisi hapa tushatupa zetu kibao mwanangu yani. Kama unatukatia simu unatuchosha mwanangu. Ah, tembea. Ah.
Mimi simuelewi yule. Yeye naona mnakaa naye tu babu. Yeye watu wengine sio kukaa nao babu. Usikae nao watu msenge. Watu mmewakuta hapa mmetulia Hiyo sizo mwanangu.
Bamba kibao.
Ah, vipi wewe? Nani amejinamia baada ya kuondoka ule mshua?
Oh, unajua nini washikaji?
Mimi sikuelewi mwana.
Mwezi amini yani yale maneno mimi ameniingia. Tusiangalie pamoja tu. Tuangalie na pengine yale maneno yana maana mjue. Au nyinyi mnaonaje? Au nyinyi mnaonaje? Mnaonaje washikaji?
Uhakika. Serious sasa.
Jambo la kweli bwana. Basi kama vipi tubadilikeni. Au mnaonaje hiyo?
Amini. Amini sasa.
Eh bwana. Basi mimi leo ndo naanza kuwaya mwanangu mimi ile. Watu nikajifikirie bwana.
Shega mwanangu.
Kweli mwanangu. Sema nini? Kama alivyoongea. Wenyewe nimeelewa, maneno yote yameniingia akilini. Kweli babu, tuacheni. Mimi ndo basi tena babu.
Vipi?
Safi.
Ruti.
Naam.
Mbona jana mmekuona umesimama na Ahmed pale? Una maswali gani?
Ahmed sina mahusiano naye, ila nilimwambia anasema ananitaka na nilimwambia kuwa nina mwanaume ambaye nampenda.
Huyo mwanamume wako ni mwanaume gani?
Nasri.
Nasri? Ina maana kwamba ameshanisaliti, si ndio?
Hapana, sijakusaliti. Naona kama hatuelewani hivi.
Sasa hatuelewani kivipi yani?
So hivyo hatuelewani, maana hivi tu hatuelewani. Je, ukija ukinioa ndani?
Yaani Lutu nataka kunichekesha. Nasri ashakuja kwenu wewe?
Hapana.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mwanamume ambaye ashakuja kwenu ndo anayekutaka. Sasa Nasri wewe kakupa nini mpaka unifanyie mimi hivi? Basi sawa, mapenzi hayalazimishwi. Siwezi kukulazimisha.
Vipi mkubwa?
Fresh ambayo.
Fresh.
Sure.
Bana, unakumbuka ule niambia siku Ramadhani pana watoto wa kike zamba wakati umefunga. Sasa sijui umekaa na mwanaume hapa au sijui unafanya.
Sikia. Mimi nimekaa na mwanamke lakini sifanya ambavyo unafikiria wewe.
Ah. Ila unafanya?
Si tunazungumza tu.
Unazungumza? Basi poa.
Mfungaji. Chama lenyewe, chama la wana.
Luti.
Naam.
Mimi na bora nikuache niende zangu.
Poa baadaye.
Poa poa.
Juma anaonekana ananipenda tena kutoka moyoni. Tena anaongea kwa hisia kubwa. Ila Nasri hajawahi kuja hata nyumbani na kazi yake kunidanganya tu. Mbona unanichanganya? Inabidi nimwambie dada. Lakini Nasri nampenda. Wacha tu yapite.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam, wale bibi.
Safi, vipi hali?
Safi.
Habari ya Ramadhani?
Salama, karibu karibu.
Ah, asante.
Habari za kutokako bwana?
Ah, kwa kwema.
Ndio maneno. Ah, safi.
Maneno ni kheri, tumeonana. Nikupe ufunuo fulani kwa sababu nimekuta kijana wako anakula mchana huu wa Ramadhani.
Nani yule Nasri?
Eh.
Umemkuta anakula umefananisha?
Yeye haswa. Mahali mna Ramadhani hii.
Kwa sababu anapotoka kwangu ule manake anapokuja mimi anafunga na anaswali. Funga na kwenye kufutari ndio mtu wa kwanza kuwahi.
Hey. Allahu Akbar.
Una uhakika na ulisema?
Na hakika mali.
Kwa macho yako umemwona Asante sana kwa kufikishia ujumbe, nitalifanyia kazi.
kabisa. Haya.
Asante sana.
Haya.
Karibu tena.
Asante.
Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf amekwenda kaburini.
Watoto wa sasa hivi bwana, yaani mtoto ajifanya anafunga kumbe hafungi, ananzalilisha kama vile. Na ndio maana kwenye kufutari anakula. Sasa mimi ninavyofahamu mimi mtu anayefunga hawezi kula kama anavyokula mwanangu Nasri. Lakini nitalifanyia kazi. Ananifedhesha yule mtoto. Kwenye kula anapokula ile iftari, na utajua kwa sababu ulaji wake ni mtu ambaye hafungi, lakini sasa inna lillahi, watoto wa sasa, ngoja nitalifanyia kazi.
Vipi ustazi?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi hali?
Nashukuru niko salama.
Habari ya mfungo?
Mfungo ndo nauona jua kali. Sasa nilikuwa na shida yangu moja. Unaelewa? Na dukani kwangu nini na fulani hapo kwa sawa, biashara imekuwa ngumu. Nataka dua pale dukani kwangu.
Inshallah.
Kwa sababu sielewi, unaona sasa hivi mauzo yako tofauti, biashara ngumu. Unaelewa, hata nyumba yangu pia nayo mwaka wa 3 sio wa 4 maendeleo yako pale pale. Kama fundi mauja zeki au mfupi pale pale au mrefu.
Fundi mauja yule Mtanga.
Sasa kwa naomba kidua kidogo.
Inshallah. Sasa najua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni vizuri kisha swali tarawehe, kisha tuje tufanye fatwa kama hiyo.
Basi sawa.
Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu tufanye wepesi na imani Mwenyezi Mungu atasikiliza shida zako, na hao wanaokuja na mabaya yao inshallah wao na Mungu wao.
Basi sawa. Kwa hiyo ujaji wako ndio msaada wangu kwangu.
sijali Inshallah.
Basi sawa. Tuwasiliana basi. Haya.
Vipi mdogo wangu?
Safi tu dada.
Mbona una mawazo? Nini tatizo?
Naona kuna vitu vinanisumbua akili yangu, naona mawazo, vichwa vinauma.
Nini tatizo mdogo wangu?
Tatizo kuna wanaume wawili wananisumbua. Mmoja alishawahi kuja nyumbani na akasema kuwa anahitaji kunioa, ila mmoja yeye hajawahi, ni hivyo tu, uongo mwingi, ananidanganya.
Hapo mdogo wangu mtihani. Lakini cha kushauri mimi kwa kuwa sasa hivi yani sina, ukifuatana na mapenzi ndio yalivyo sasa hivi. Wewe tuchagua tu. Wewe angalia atakayekufaa, angalia moyo wako. Wewe angalia kati ya wawili nani anayekufaa. Wewe mwenyewe utajipatia majibu. Mimi cha kushauri mimi mdogo wangu siwezi, sina cha kushauri. Hivyo tu.
Sawa.
Mwanangu kijua unakionaje hicho?
Kijua nakiona kinawaka kishenzi.
Lakini poa tu mwanangu, tukomae tu, itabidi tuende nayo tu, unajua maisha.
Lakini wasiwasi wewe unafunga bwana wewe.
Sasa mizingo yako sana fungaje?
Maana kuna unavyochangamka rafiki yangu wenzako tuko dolo dolo.
Acha ujinga bwana. Mimi kama hichi mimi sifungi.
Basi poa. Basi haya haina shida.
Unazingua bwana. Alafu sikiliza mwanangu. Wewe nasikia siku hizi ufungi, wewe kazi yako mademu Ramadhani yote tu, mjinga tu wewe.
Poa, sikia kwanza, sikia njoo njoo.
Unasemaje hapa? Mwanangu mwelimishe wewe, analeta habari za kipumbavu hapa. Ramadhani yote analeta habari za mademu mimi. Anazingua muda mwingine wewe.
Yaani mimi mjinga, mimi mjinga.
Mzee mwelimishe wewe kwa sababu hafungi.
Una uhakika gani kama sifungi?
Sina kuona. Sasa unataka ushahidi gani labda?
Kijana nakuomba ubadilike kwa sababu huu mwezi ni wa toba. Mwezi Ramadhani ni mwezi mtukufu. Na kijana mwenzio anakuelimisha jambo la heri. Sawa eh? Kwa hiyo badilika. Siku zilizobaki ni kidogo. Kesho kuna moto. Sawa?
Sawa, nakuelewa.
Kwa hiyo naomba ubadilike.
Sawa.
Haya.
Ahmed vipi?
Poa, niambie bosi wangu.
Safi kama kawa.
Poa, niambie.
Tishi kiasi gani hizi?
Tishu 1500.
Oh, kwa poa.
Vipi wewe?
Huyo Ahmed vipi yule? Mbona pesa zimenipiga shoti?
Oya, ndio chukue pesa yako basi mwanangu, utaniachia utaniambia baadaye wakati pesa yako wewe.
Baadaye babu, utakuja kuchukua chenji yangu baadaye baadaye.
Huyu vipi huyu? Anakata chenji.
Wewe mpa shilingi ngapi wewe? 2000, 4000, 5000. Sikanipa 2000 ule? Mimi nirejesha shilingi ngapi? 2000, 4000, 5000. Yule kuna namna yule. Ah. Ile dua shajibu. Asante Mungu. Kumbe ukimshirikisha Mungu ni mambo yako, mambo yanaenda safi. Ndio wacha wenyewe. Tunacheza nao, walipa wanafunga, kumbe wachawi.
Tumshukuru Rahman kwa kutujalia Ramadhan, utupe njema iman katika hii Ramadhan. Ramadhani imetufikia, ni vyema kujifungia yaliyo machafu kuyaachia, ataturidhia Allah jalia. Usiku tuamkeni kwenda kujiswalia, asubuhi na jioni ya kheri kujifanyia.